Kama ilivyokuwa haramu kwa Muislamu kuwadhuru watu, basi ni hivyo hivyo ni haramu pia kwa Muislamu huyo huyo kuidhuru nafsi yake. Kama ilivyokuwa haramu Muislamu kumdhuru mtu, kumsababishia madhara mwanadamu yeyote yule, basi ni hivyo hivyo pia kwa upande mwingine wewe mwenyewe kujisababishia madhara katika nafsi yako. Katika zama tulizokuwa nazo, ndugu zanguni, kumekithiri mno uvutaji, ulevi wa sigara. Kwa kusudia sigara zote, shisha na hizo sigara zingine zinazoitwa sigara kubwa na sigara za kawaida pia, zote, alimradi ni jamii ya sigara. Uvutaji huu umekithiri sana katika jamii zetu. Huu uvutaji ambao tuliozungumza hapa una madhara katika sehemu nne. Kwanza kabisa, fil badani, katika mwili wako, kwa yule ambaye ni mvutaji anakuwa na madhara. Walmali, na katika mali yake pia chumo lake litakuwa na madhara. Walmujtami, na katika jamii ambayo anaishi nayo pia itakuwa na madhara. Wadini, na katika dini yake pia itakuwa na madhara. Mwili wake unakuwa dhaifu. Wayadhafu alqalbu, na moyo wake pia unakuwa dhaifu vile vile. Kuzuka katika mwili wake maradhi ya saratani, kupatwa na matatizo ya kizazi, kuishiwa pumzi mara kwa mara. Wayafdhi ila almauti, na hupelekea pia huu uvutaji wa sigara mtu kuwa ndo sababu ya kifo chake, kama tunavyoshuhudia vifo vya watu wengi ambao wanahusishwa ama walikuwa wakihusika na jambo hili la uvutaji wa sigara. Tunaizungumza sigara leo, tumesema iwe shisha, iwe bangi, iwe sigara kali, iwe sijui sigara tu aina yeyote ambayo unajua wewe ni sigara, ndiyo tumeamua leo kuizungumzia, ili mradi na yenyewe pia tukiwa kama viongozi wa dini ni lazima tuizungumze, waumini na wasiokuwa waumini pia wafahamu madhara yake ni yepi na matatizo yake ni yepi. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.